Sisi watetezi wa haki za binadamu tunaotetea haki za binadamu katika maeneo mbalimbali ya haki za binadamu wakiwemo maeneo ya wafugaji hapa Tanzania, kwa ujumla wetu tumeguswa na hali ya haki za binadamu inayoendelea katika tarafa ya Ngorongoro. Tarafa ya Ngorongoro kwa sasa inaendelea kuwa katika mtanzuko mkubwa baada ya wananchi takriban 40,000 kuendelea kuwa katika mgomo siku ya tano na maandamano ya amani siku ya tano sasa bila kusikilizwa na viongozi wowote wa juu katika taifa letu. Tunatoa tamko hili kuonyesha masikitiko makubwa yetu kama watetezi wa haki za binadamu, lakini wakati huo huo kumshauri Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, aone umuhimu wa kwenda kuwasikiliza wananchi hawa katika tarafa ya Ngorongoro ambao kwa sasa wapo nje wakipigwa na baridi, wakikaa na njaa bila kupata maji na vyakula, kwa lengo la kutaka kupata viongozi wa juu, hasa yeye kuwasikiliza kutokana na changamoto nyingi wanazozipata. Tamko hili linatolewa na mashirika ya watetezi wa haki za binadamu takriban 100 ambayo yameona ni vyema kuzungumzia swala hili, na wakati huo huo kumshauri Mheshimiwa Rais aone umuhimu wa kwenda kuwasikiliza Watanzania hawa ambao wako kwenye taabu kubwa na mateso makubwa ambayo yanachangiwa na baadhi ya viongozi wa serikali wanaosimamia mazoezi kadhaa yanayoendelea katika tarafa ya wilaya ya Ngorongoro. Wilaya ya Ngorongoro ina jumla ya tarafa tatu: tarafa ya Sale, Loliondo na Ngorongoro. Kwa ujumla wilaya ya Ngorongoro ina kilomita za square kilomita 14,000 na kati ya kilomita nusu 55% ya kilomita za mraba za wilaya ya Ngorongoro ziko katika tarafa ya Ngorongoro. Tarafa ya Ngorongoro ndio imechukua 55% ya eneo lote la wilaya ya Ngorongoro. Kati ya hizi 14,000 kilomita za mraba, 8,000 ziko katika tarafa ya Ngorongoro. Kwa mujibu wa sensa, wilaya ya Ngorongoro ina jumla ya wakazi 270,000, ambapo tarafa ya Ngorongoro ina takriban nusu ya wakazi hawa wa wilaya nzima. Tarafa ya Ngorongoro ina kata 11 kati ya kata 24 za wilaya ya Ngorongoro. Tarafa ya Ngorongoro ina vijiji 25 sawa na nusu ya vijiji vyote wa wilaya ya Ngorongoro. Ndugu wa Tanzania, tunapenda kuwapa taarifa kwamba toka zoezi linaloitwa la kuwahamisha watu kuwapeleka Msomera limeanza hadi sasa, kwa takwimu zetu sisi kama watetezi wa haki za binadamu, baada ya kufanya tafiti na ziara katika maeneo haya, tumepata na kugundua kwamba walioweza kuhamishwa ni watu 9,600, sawa na 8% ya wakazi wote wa tarafa ya Ngorongoro ambao ni 110,000. Kwa maana hiyo ni nini? Ni kwamba watu waliobaki kwa sasa katika wilaya ya tarafa ya Ngorongoro ni watu 110,000. Manake kwa mujibu wa sensa takriban watu 120,000 wapo katika tarafa ya Ngorongoro. Watu hawa 110,000 waliobaki katika tarafa ya Ngorongoro ndio watu ambao kwa sasa wanapitia mateso na changamoto nyingi sana katika tarafa ile. Pia kumekuwa na udanganyifu mkubwa na propaganda inayofanyika na watu wanaosimamia zoezi hili kuonyesha kuwa watu wameisha katika tarafa ya Ngorongoro, lakini wakati huo huo kuwadanganya viongozi wa juu kwamba zoezi linakwenda vizuri bila changamoto na vikwazo vyovyote. Kati ya hawa 110,000 waliobaki, wanaoshiriki maandamano sasa hivi ya amani na mgomo ni takriban watu 40,000, ambao hawa ni vijana wa rika zote, waume kwa wake, ndio wanashiriki zoezi hili, ili hali watoto, wanawake, wajawazito, wazee na wagonjwa wakiwa wamesalia majumbani. Kwa hiyo kwa ufupi, hiyo ndio utangulizi mfupi kuhusiana na wilaya ya Ngorongoro. Sasa tunakwenda kuzungumzia changamoto ambazo zinaendelea kwa sasa kwa ufupi. Usitishwaji wa huduma za kijamii katika eneo la tarafa ya Ngorongoro na majumla mambo yote ya kimaendeleo.
Baada ya sisi watetezi wa haki za binadamu mwaka jana kufanya ziara na utafiti katika maeneo haya ya Ngorongoro na Handeni, tumegundua kwamba toka mwaka 2022 kumekuwa kukifanyika jitihada za makusudi za kuwalazimisha wananchi wa Ngorongoro wakae bila huduma za msingi kama afya, elimu, maendeleo, barabara na huduma zingine zote za msingi. Taarifa ya watetezi wa haki za binadamu inaonyesha kuwa huduma hizi zimezoroteshwa kwa kuzuia ujengaji wa shule mpya, madarasa mapya, zahanati, vituo vya afya, pia visima vya maji na matundu ya vyoo, pia ukarabati wa majengo ya huduma hizi za msingi kwa jamii zilisitishwa. Kwa njia nyingine iliyotumika ni kuhamisha fedha za miradi ya maendeleo kutoka TAMISEMI kama vile miradi ya bus na miradi mingine kati ya maendeleo yote ilihamishwa kupelekwa maeneo mengine ya wilaya Ngorongoro, lakini pia maeneo ya Msomera. Kwa mfano, mwaka 2022 jumla ya shilingi milioni 195 zilihamishwa halmashauri ya wilaya ya Handeni mkoani Tanga. Kiasi cha shilingi za Tanzania milioni 355 za mradi wa Uviko 19 zilihamishwa na zilitengwa kwa ajili ya maendeleo ya tarafa ya Ngorongoro, lakini baadaye zilihamishwa katika halmashauri ya wilaya ya Handeni. Bila kushirikisha baraza la madiwani wala watu wote wanaohusika na miradi ya maendeleo katika wilaya ya Ngorongoro. Fedha hizo zilikuwa kwa ajili ya kujenga madarasa mabweni ya wanafunzi katika shule tatu za ambazo ni Nanokanoka, Embarwai na shule ya wasichana ya Ngorongoro pamoja na shule za msingi za Endulen, Misigio na Esere. Fedha zote za tarafa ya Ngorongoro kwa sasa haziendi katika tarafa hii. Hii ni changamoto kubwa sana na ukiukwaji mkubwa sana wa watu na haki zao katika tarafa ya Ngorongoro. Mfano mwingine ni tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2022 serikali ilisitisha huduma za afya ya dharura iliyokuwa inatolewa na Flying Medical Service. Flying Medical Service ni huduma iliyokuwa inatoa huduma mbalimbali za kiafya na chanjo kwa watoto, wanawake, kliniki wajawazito na wagonjwa kadhaa katika wilaya ya Ngorongoro, hasa tarafa ya Ngorongoro. Kutokana na mazingira ya kijiografia, Flying of Medical Doctors hii ilikuwa inatolewa chini ya kanisa Katoliki, na toka mwaka 1985 huduma hii imekuwa imetolewa na iliwafikia wagonjwa takriban milioni 1 na watoto pekee wakiwa takriban 200,000. Wananchi hawa wamekuwa katika mazingira magumu na sasa kuishi kama watu waliotengwa katika taifa lao. Wapo katika mazingira magumu sana yanayokiuka haki zao za msingi za kibinadamu na pia kama raia wa Tanzania, na ikiwa na matokeo hasi na moja kwa moja kwa jamii hii kama ifuatavyo. Mfano, kuathiri swala hili likiendelea katika tarafa ya Ngorongoro itaathiri kizazi cha jamii hii na vizazi vyote vijavyo katika jamii hii katika tarafa ya Ngorongoro. Itaongeza hali ya utegemezi uliopitiliza kwa jamii hiyo, hali inayopelekea kutweza utu wao na kutengeneza na kuongezeka kwa vitendo vya ukatili na kijinsia, hasa kwa jinsia katika eneo hilo siku za mbeleni na mambo mengine. Kuhatarisha maisha ya jamii ya Kimasai kwa kukosa huduma za afya, hususan kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5 ambao kinga zao bado hazijaimarika, pamoja na wanawake na wajawazito. Madhara mengine ni kuhatarisha ustawi wa vijana wa jamii hiyo na kuchochea kukosekana kwa usamilifu wa vishawishi virika vya vigezo, uchumi, ajira vinavyoweza kupelekea kuongezeka kwa changamoto mbalimbali katika jamii. Magonjwa ya mbalimbali yanaweza kutokea pia. Kuweka jamii ya Kimasai katika hatari ya kutoweka kabisa na kutokuwa na mwelekeo wote wa kimaisha, extinction. Jamii zote ambazo zimekuwa zikitengwa na zikinyimwa huduma, zikinyimwa miradi mbalimbali ya maendeleo, zikiondolewa katika huduma ambazo zinapenda Watanzania wengine au wananchi wengine wanapata, mwisho wa siku zinakwenda kuwa katika hatari ya kupotea. Kwa hiyo madhara mengine tutakayoyaona kama hali hii itaendelea ni kwenda kupotea kwa jamii hii katika eneo la Ngorongoro, tishio la milipuko ya magonjwa mbalimbali, lakini pia kuongezeka kwa umaskini mkubwa katika jamii hii, pamoja na madhara mengine ambayo yataendelea kujitokeza. Haya ndiyo madhara ambayo kwa sasa tunadhani yanaweza yakatoka haraka kutokana na wao kukosa kupata huduma hizi za msingi.
ikiwemo pamoja na wao sasa kuingia barabarani kuanza kujitetea na kudai haki zao, manake civil unrest. Watu wanapokosa haki na wanapokuwa na misimamo kama watu wale, manake watakuwa wako tayari kujitetea mpaka pale ambapo wataona haki yao imepatikana. Changamoto nyingine ni kufutwa kwa vijiji na vitongoji katika tarafa ya Ngorongoro bila kufuata utaratibu, kinyume na sheria na katiba, lakini pia kwa kukiuka kabisa haki za watu hao ambao ni nusu ya wilaya ya Ngorongoro katika wilaya ile. Mnamo Juni 26, taarifa kutoka Wizara ya TAMISEMI ilionyesha kwamba waziri mwenye mamlaka hayo alitoa notisi ya serikali namba 673 ikionyesha kwamba wamefanya marekebisho na kufuta vijiji vyote 25, kata zote 11 na vitongoji vyote 96 katika tarafa ya Ngorongoro yenye watu 110,000, sawa na nusu ya wananchi wa wilaya ya Ngorongoro kwa ujumla. Tangazo hilo limekiuka katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, limekiuka haki za msingi za kibinadamu, limekiuka utawala bora uliopo sasa hivi Tanzania, au kwa maana lugha nyingine swala la 4R ambazo zinazingatia masuala ya usawa, inazingatia masuala ya umoja na vitu kama hivyo. Tangazo hilo pia linavunja sheria mbalimbali za nchi kama ifuatavyo. Ibara ya 13 inayotoa haki ya usawa mbele ya sheria na kupiga marufuku aina yote ya ubaguzi kwa mtu au kikundi chochote. Kitendo cha kuwatenga watu 110,000 na kufuta vijiji vyao na kufuta uongozi wao ni kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano, na inawadhihirisha kabisa kwamba ni ubaguzi wa wazi dhidi ya jamii hii. Ibara ya 14 inatoa haki ya kuishi kwa sababu ya watu zaidi ya 110,000 wamefutiwa maeneo ya kuishi katika tarafa ya Ngorongoro. Kifungu hiki pia kimekiukwa kwa sababu wakati wowote na muda wowote tunaweza kupata maafa ya watu kupoteza uhai kutokana na changamoto zinazoendelea katika eneo hilo. Ibara ya 21 ya katiba inatoa haki ya uhuru wa kushiriki kikamilifu katika shughuli mbalimbali za kijamii, za kisiasa na mambo mengine ambayo kwa sasa wakazi wa Ngorongoro wamenyimwa haki hizo. Ibara ya 5 inatoa haki ya kupiga na kuchagua. Ibara ya 145 na 46 inaanzisha serikali za mitaa na kupeleka madaraka kwa wananchi. Tangazo hili pia limekiuka sheria iliyoanzisha mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ya mwaka 1959 ambayo imetoa mamlaka makubwa matatu kwa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, ambayo ni kuendeleza jamii ya kifugaji zilizoko katika eneo hilo, hasa jamii ya Kimasai, na imetajwa na sheria hiyo, kusimamia shughuli za kiuhifadhi wa wanyamapori na mimea na kusimamia kuendeleza shughuli za kitalii. Hizi ndio shughuli ambazo zinafanywa na sheria hii, zimeagizwa na sheria hii ya hifadhi ya mamlaka ya Ngorongoro. Kwa kitendo cha kutaka kuwaondoa watu katika eneo hili pia ni kukiuka sheria hii ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Jamii ya Kimasai kutokana na utamaduni wao na historia ya kuishi na wanyama kwa miaka mingi wamekuwa hawana madhara, na ndio maana leo unaona maeneo yote ambayo wapo ndio maeneo ambayo yanakimbiliwa na utalii, ndio yenye watalii wengi, na jamii hii imekuwa ni jamii rafiki kwa masuala ya mazingira, kwa masuala ya uhifadhi, kutokana na utamaduni wao ambao umekuwa ni rafiki sana kwa mazingira, ni rafiki kwa masuala ya utalii, lakini pia ni rafiki kwa wanyama. Hivyo mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ilipewa jukumu la kisheria la kuendeleza jamii hii sambamba na shughuli zingine za utalii, baada ya tafiti mbalimbali kufanyika kuona kwamba jamii hii ina mchango mkubwa sana katika kuhifadhi maeneo haya ya uhifadhi ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu. Na ndio maana mkoa wa Arusha tuna hifadhi nyingi sana kwa sababu ya ubinadamu, utu wa jamii hii ya Kimasai ambayo tumelinda maeneo haya, lakini leo ndio unaona kabisa jamii hii imegeuka kufanyiwa vitendo vyote vya ukatili, vitendo vyote vinavyotweza utu wao kwa sababu ya ubinadamu wao wa kulinda haya maeneo leo ambayo yanaonekana ni mazuri kwa ajili ya shughuli zingine za uwekezaji na wageni wengine ambao wanataka maeneo haya. Amri hiyo iliyotolewa na waziri imeandikwa na imetolewa chini ya kifungu cha 30 cha sheria za serikali za mitaa sura ya 277. Kifungu hicho hakimpi mamlaka waziri wa TAMISEMI kufuta vijiji kwa namna yoyote ile. Kwa maana yake ni nini? Ni kinyume kabisa kilichotolewa na GN ile. Kihistoria, wananchi hao wameishi katika maeneo haya kwa miaka mingi iliyopita, na katika kabla hata ujio wa koloni, baadhi ya wananchi hawa walihamishwa kutoka wilaya ya Serengeti, kutoka eneo la Serengeti ambayo sasa ndio hifadhi ya Serengeti yenye jumla ya square kilomita 14,000 sawa na ukubwa wa wilaya ya Ngorongoro kwa sasa. Wananchi hawa walielewana na wakoloni wakaweka mkataba kwamba wanaondoka, wanaiachia eneo la Serengeti kwa lengo la kuhakikisha kwamba inatumika kwa ajili ya hifadhi, na wao wakahamia maeneo ya Ngorongoro na Loliondo kwa makubaliano kwamba hawatasumbuliwa tena. Mkataba ule ambao umeingiwa mwaka 1959 na wazee wetu takriban 18 wakiweka saini zao, walikubaliana tena kwa ushawishi mkubwa uliofanyika na sio kuwazunguka. Tunashangaa kwamba hata kipindi hicho cha wakoloni walijaribu kuzungumza na watu kabla hawajaondoa katika maisha yao, katika maeneo yao. Leo miaka 60 baadaye tunataka kuondoa nusu ya wilaya ya Ngorongoro bila hata kuzungumza na wananchi, bila kuwa na maandishi yoyote ambayo yanawapa ulinzi wa maisha yao kule wanapokwenda. Kama mwaka 1959 mkoloni aliweza kukaa na wazee wetu akawashawishi bila kutumia nguvu, wakasaini mkataba kwamba waachie Serengeti waende Ngorongoro na maeneo mengine, na wazee wakasema tuwekewe vifungu kwamba tusisumbuliwe tena tunapokwenda. Lakini leo miaka 60 baadaye, baada ya uhuru, wananchi hao hao nusu ya wilaya wanaondolewa bila utaratibu wowote, wanaondolewa bila makubaliano yoyote, wanaondolewa bila maandishi yoyote, kinyume kabisa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ni kitu ambacho hakikubaliki kabisa. Na sisi watetezi wa haki za binadamu hatutafumbia macho aina hii ya ukatili na unyanyasaji mkubwa wa haki za binadamu ambao unaendelea kufanyika katika wilaya ya Ngorongoro. Baada ya kutoa mapendekezo yetu kwa muda mrefu, baada ya kutafuta njia nyingi sana za kuwashirikisha viongozi wakakae na watu wale kwa ajili ya kufanya zoezi na wanaloliita la uhamiaji kwa hiari kule liende katika utaratibu wa haki za binadamu kushirikana, tunapenda sana sasa kuhakikisha kwamba yanayoendelea katika wilaya ya Ngorongoro yanasimamishwa, na tuwakumbushe kwamba hata viongozi waliopita katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walishasema kwa vinywa vyao, wakiwemo Rais Jakaya Kikwete, kauli hiyo aliyoitoa tarehe 23 2014 kwamba serikali haina na haitakuwa na mpango wa kuwahamisha Wamasai katika maeneo yao ya Ngorongoro. Viongozi wengi vikiwemo Chama cha Mapinduzi miaka ya nyuma, akiwemo waziri mkuu wa miaka ya nyuma Mizengo Pinda na viongozi wengine wote walisha hapa kwamba wananchi wa Ngorongoro hawatabuguziwa, na kama kutakuwa kuna taratibu zote zinafanyika, basi masuala ya haki za binadamu na utawala bora yatazingatiwa. Lakini kinachoendelea sasa hivi hakuna kabisa masuala ya utawala bora, masuala ya haki za binadamu hayazingatiwi, ni kinyume kabisa na hata sura ya uongozi wa sasa wa taifa letu na maneno ya uongozi wa sasa wa taifa letu, kitu ambacho kinatusikitisha kwa ujumla. Kitendo cha kufuta tarafa nzima yenye nusu ya idadi ya wakazi wa wilaya ya Ngorongoro ni kosa kubwa, sio tu la kikatiba, bali ni ukiukwaji mkubwa wa haki na utu wa wananchi wale ambao wamelinda rasilimali hii kwa wivu mkubwa na kwa kujitoa kwa kiasi kikubwa kwa miaka mingi. Wananchi wale wamekaa kwa miaka yote, wameshindwa kujenga manyumba yao, wameshindwa kufanya mambo yao mengine ya maendeleo, wakikubali kuishi yale maisha kwa sababu ya kulinda yale maeneo. Leo hii wanafukuzwa kama mbwa, hasa mbwa pale anapokwenda kuwinda na bosi wake akakamata mnyama. Tunafahamu kabisa mara zote mbwa huwa anatolewa baada ya kumshika ule mnyama. Ndio hicho kinaendelea katika wilaya ya Ngorongoro. Wananchi wale wamelinda yale maeneo kwa miaka mingi, leo hii wanatolewa kama mbwa, wanafukuzwa, wanatupwa kama watu ambao hawana mchango katika eneo lile la Ngorongoro. Ni kinyume kabisa na sheria na ni fedheha kwa awamu hii ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya sita, ambayo wote tuliamini na wote tulisisitiza ni serikali ambayo inaheshimu haki za binadamu, ni serikali ambayo inazingatia masuala ya utawala bora. Inatusikitisha wote kuona kwamba imefikia katika hatua hii kwa watu wa wilaya ya Ngorongoro. Changamoto nyingine ambayo tunaiona ni kunyimwa kwa haki ya kupiga kura na uchaguzi wa mwaka 2024-2025. Kabla ya tangazo hilo la serikali kutolewa, palikuwepo na malalamiko kuwa wananchi zaidi ya 100,000 ambao ni jamii ya Kimasai Waishio katika tarafa ya Ngorongoro wamenyimwa haki ya kuandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2024-25. Kitendo ambacho kinakiuka haki ya kikatiba ya kupiga kura, kuchaguliwa, kuwachagua viongozi wanaowataka. Ukiukwaji huu ulidhihirisha katika mambo yafuatayo. Mosi, tumeona orodha ya vituo vya kupiga kura nchi nzima, lakini vijiji vyote vya tarafa ya Ngorongoro havipo. Kwa maana hiyo ni kwamba wananchi wa tarafa ya Ngorongoro takriban watu 110,000 hawataweza kushiriki shughuli za uchaguzi mwaka huu na mwakani kama hali hii itaachwa iendelee kama ilivyo. Pili, wananchi wote ambao katika chaguzi zilizopita walijiandikisha kupiga kura katika vituo vilivyoko tarafa ya Ngorongoro kwa sasa wanaonekana kwenye mfumo kuwa vituo vyao vya kupiga kura vipo katika vijiji vya Msomera, wilaya ya Handeni, mkoa wa Tanga. Tuna idadi kubwa ya watu ambao majina yao tunayo ambayo yanaonekana ni wakazi wa Ngorongoro lakini wana vituo vya kupigia kura Handeni, Msomera. Hii ni kinyume na sheria ya uchaguzi inayomtaka kila mtu kupiga kura katika eneo alilojiandikisha. Tafsiri nyingine ni kwamba wananchi hao zaidi ya 100,000 watakuwa wamenyimwa haki yao ya msingi ya kupiga kura, kugombea nafasi mbalimbali za uongozi kwa kuwa sio wananchi wakazi wa Handeni. Hii inadhihirisha kuwa zoezi la kuwahamisha watu kutoka Ngorongoro sio la hiari kama ilivyokuwa inasemekana, kwa kuwa zinatumika mbinu nyingi zikiwemo hizi za kuwafutia shughuli mbalimbali za kijamii, za kuwafutia mashughuli mbalimbali za kijamii ili tu kutaka kuwaweka katika mazingira ya kutaka kuondoka. Kuwanyima wananchi zaidi ya 100,000 haki yao ya kupiga kura inaweza kutafsiriwa kama ifuatavyo. Kwanza, inatia doa kubwa serikali na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya kuwanyima raia wa Tanzania nusu ya wakazi wa wilaya Ngorongoro ambao zaidi ya 100,000 haki ya kupiga kura ikiwemo kuchaguliwa na kuchagua. Inaweza pia kutafsiriwa kuwa huu ni ubaguzi unaolenga asili ya mtu na kikundi cha watu au jamii ya Wamasai kwa asili yao. Hii ni pia ni kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na mikataba kimataifa, kikanda na mingineyo. Hii inaleta wasiwasi juu ya uhuru wa tume pia ya haki za binadamu na uchaguzi, kwamba tume hii inapaswa kusimamia imepewa mamlaka kuhakikisha kwamba Watanzania wote wenye haki ya kupiga na kuchagua na kuchaguliwa wanapata hiyo haki yao. Sasa unapoona tume imeridhia nusu ya wilaya nzima isishiriki uchaguzi, tunapata mashaka na uhuru wa tume hii. Inatia doa pia falsafa za Mheshimiwa Rais Samia, za falsafa ya R4 za Rais Samia, ambayo kwa muda mrefu sasa toka ameingia madarakani, falsafa hii wote sisi ni mashahidi kwamba ilisaidia taifa kutoka katika mtanzuko kule ilipokuwa. Taifa lilikuwa lina changamoto nyingi, watu kunyimwa haki zao, kukosekana kwa amani na utulivu, kukosekana kwa umoja wa kitaifa. Lakini Mheshimiwa Rais akaja na falsafa zake ambazo wote tuliziunga mkono, wote tulizisifia kwa sababu zilijurudisha nchi katika hali ya umoja. Lakini kinachoendelea Ngorongoro kinakiuka kabisa 100% falsafa hii ya R4. Wito wetu, hatuna tatizo na mikakati yoyote ile ambayo pengine serikali itataka kufanya ili watu wahame katika eneo la Ngorongoro, kupunguza watu katika eneo la Ngorongoro. Na ndio maana kama watetezi wa haki za binadamu, baada ya kutembelea katika eneo hilo, tulikuja na mapendekezo mazuri ambayo tungetaka serikali izingatie ili kuendesha mazoezi yale kule bila kuathiri haki za binadamu, lakini pia kufikia lengo lake ambalo walikuwa wanalitaka. Kusitisha kwa huduma za kijamii kwa wananchi wa kazi ya tarafa ya Ngorongoro kunaleta tafsiri kwamba hilo ni shinikizo la wananchi hao kuhama bila ridhaa yao kutoka kwenye ardhi yao, kuharibu mila na tamaduni zao. Kwa taarifa zilizopo ni kwamba wale ambao wanaweza kwenda maeneo ya jirani kama Karatu kununua vitu sasa hivi wanapoendelea na mgomo, lakini katika maisha yao ya kawaida wanazuiwa hata kwenda kununua vyakula, kwenda kwenye masoko na vitu kama kitu kingine ambacho kinaongeza machungu kwa wananchi kama wale huko ndani hawapelekewi huduma, na wanapokwenda kuzitafuta huduma katika vijiji vya jirani au wilaya za jirani wanazuiwa kurudi na huduma zao kama vyakula, maji na vitu kama hivyo. Vyote hivi vinaweka doa kubwa katika serikali ya Rais Samia, ambaye kwa namna moja au nyingine wote tuliona jitihada zake za kuzungumza haki za binadamu, utawala bora na mambo mengine. Amefanya mambo mazuri mengi katika maeneo mengine, lakini katika eneo la Ngorongoro tunaona kuna changamoto kubwa sana, na ndio maana tumekuwa tukimtaka Mheshimiwa Rais aende mwenyewe katika eneo la Ngorongoro akazungumze na watu wake. Tunaamini kwa utashi wake aliokuwa nao, akienda kuzungumza na wale watu kule atakuja na jibu tofauti kabisa na yale ambayo anayaamini kwa sasa, kwa sababu na sisi tunaamini propaganda nyingi zinafanyika, uongo mwingi unafanyika. Rais anapewa uongo mwingi sana ambao pengine angeweza kwenda kule Ngorongoro, angeweza kujionea mwenyewe hali halisi ilivyo kule Ngorongoro na kufanya maamuzi mengine mazuri yanayoendana na kauli yake ya haki za binadamu zinazoendana na falsafa yake ya R4. Tunaamini kwamba kuwanyima wananchi zaidi ya 100,000 kupiga kura katika tarafa ya Ngorongoro ni njia nyingine ya kuwalazimisha wakazi hao kuondoka katika eneo lile na kuharibu dhana waliokuwa wameiasisi ya wanayoita ya watu kuondoka kwa hiari. Kwa maana hiyo tunashauri yafuatayo. Kwanza, tunamshauri Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aende katika tarafa ya Ngorongoro. Wale ni wananchi wake na yeye mwenyewe ameona kwamba wako tayari, wamekuwa wakimuita. Wananchi hawa wamemwita rais na wako tayari kuzungumza naye. Yeye ni mama na wanaopomwita awe tayari kwenda kuzungumza nao. Wananchi wanapotaka kuzungumza na kiongozi, manake wako tayari kukaa na kujadiliana katika mambo ambayo yanawasibu. Hata katika maandamano yanayoendelea ya amani katika eneo hilo, tumeona kabisa mabango na kauli za wananchi wale wakimuita Mheshimiwa Rais, na sisi tunaendelea kumshauri Mheshimiwa Rais aende akazungumze na wananchi wake, na kama basi ametingwa, basi atoe kauli yake mwenyewe popote alipo, au kutuma watu wanaowaamini waende wakapeleke ujumbe katika eneo lile la Ngorongoro. Tunamsihi Waziri wa TAMISEMI kutengua na kufuta tangazo lake la juzi la kufuta vijiji katika tarafa ya Ngorongoro, kwa sababu kwa kufuta vijiji sisi tunaamini na tunadhani na iko hivyo, wala wananchi hata ungefuta vijiji, ungefuta kila kitu katika wilaya ya Ngorongoro, hawataweza kuondoka katika eneo hilo, na sio njia nzuri ya kutaka kupunguza watu katika eneo la Ngorongoro. Tunatoa wito kwa Tume ya Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwenda katika tarafa ya Ngorongoro kwa ajili ya kuandikisha watu ili kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura. Hiyo ndio kazi ya tume, na ndio maana tumeibadilisha juzi tukaita tume huru. Ndio kazi ya tume kwenda popote pale ambapo Watanzania wapo wakawaandikisha wapige kura. Tunaisii tume huru hii ya uchaguzi kupeleka vituo vya kupiga kura katika tarafa ya Ngorongoro ili wananchi waweze kupata haki zao za kupiga kura na kuchagua viongozi wao. Hilo ni jambo la msingi, kwa sababu hata kama baadaye mazoezi ya kutaka kuwapunguza watu yataendelea, bado kuna wananchi ambao wako pale ambao ni 92% ya wananchi wale wamebaki pale, walioondoka ni 8%. Sasa haiwezekani watu 92% waliobaki katika eneo hilo wakakosa huduma zote za msingi, kitu ambacho kinakiuka kabisa haki za binadamu. Tunasihi tume ya uchaguzi kuwaondoa kwenye mfumo wananchi wa tarafa ya Ngorongoro ambao taarifa zao zinasomeka wako Msomera. Huu ni udanganyifu mkubwa, na pengine ndio mambo ambayo rais anadanganyiwa. Watu wameandikwa wako Msomera, kumbe watu wako Ngorongoro. Ni udanganyifu mkubwa sana. Tunashauri vitabu vyote virekebishwe na wananchi walioko Ngorongoro taarifa zao zisome wako tarafa ya Ngorongoro, wilaya ya Ngorongoro. Tunasisitiza serikali ipeleke huduma za kijamii katika tarafa ya Ngorongoro, huduma zote za kijamii ili kunusuru majanga makubwa ya kibinadamu yanayotarajia kutokea katika tarafa ile ya Ngorongoro. Tunasihi serikali kusisitiza wananchi wa tarafa ya Ngorongoro, kusikiliza wananchi wa tarafa ya Ngorongoro kwa mahitaji yao, huku wakiendelea na mikakati yao ya kutaka kupunguza watu katika eneo hilo, lakini wakati huo huo haki za wale wananchi zisikiukwe. Tumesema kabisa kwamba hatuna tatizo na mikakati ya serikali kutaka kupunguza watu katika eneo lile. Mikakati ya serikali iendelee, lakini pia wafuate na ushauri wetu tulioutoa, namna gani wanaweza wakafanya mikakati bila kupunguza kukiuka haki za binadamu. Jambo lingine la msingi, vyombo vya habari viache ubaguzi. Vyombo vya habari vitoe taarifa za haki za binadamu, za ukiukwaji wa haki za binadamu zinazoendelea Ngorongoro. Vyombo vya habari, inaonekana vyombo vya habari mmekula viapo kutokutoa taarifa za wananchi wa wilaya ya Ngorongoro.
Hii ni dhambi kubwa ambayo mnaifanya kama vyombo vya habari, na sisi kama watetezi wa haki za binadamu tunalaani kabisa vitendo vyote hivi ambavyo vyombo vya habari na nyinyi mnaamua kushiriki katika dhambi hii ya kuwanyanyasa na kuwabagua na kuwatenga wananchi ya wilaya ya Ngorongoro. Tunawashauri pia wote wanaosimamia zoezi la kuhamisha watu wa Ngorongoro waache kutumia propaganda zozote zile wanazozitumia, kwa mfano kuwaita ni watu wa sio wa Tanzania na zingine nyingi, kutaka kuwaaminisha watu kwamba wananchi walioko kule sio wa Tanzania. Wale wananchi ni wa Tanzania, wapo pale kwa miaka mingi kabla ya uhuru. Tunashauri waache propaganda hizo kwa sababu zinaongeza hasira kwa wananchi wale. Lakini tunawashauri wadau wa maendeleo waache kukaa kimya katika taifa letu hili, walioko hapa Tanzania wakae na serikali, washauriane namna gani bora mazoezi ya kutaka kupunguza watu katika eneo lile linaweza likafanyika bila kuvunja haki za binadamu, linaweza likafanyika wakati watu wengine ambao wapo katika tarafa ya Ngorongoro au wameendelea kubaki wakipata haki zao za msingi bila kama ilivyo Watanzania wengine. Maana yake huduma zote za maendeleo, huduma zote za msingi pamoja na shughuli zingine zote za kisiasa na kijamii. Kwa hiyo tamko letu hili limetolewa na mashirika takriban 100,100 yanayotetea haki za binadamu hapa Tanzania, na hasa mashirika ya kutetea masuala ya ardhi, wafugaji na rasilimali hapa nchini. Nimesema waache kutumia propaganda. Wale wananchi wa Ngorongoro mliowaona wako pale ni Watanzania halisi waliokuwepo Tanzania kabla ya uhuru na wameendelea kuwepo Tanzania. Kwa hiyo propaganda zinazotumika sasa hivi nazo zinazotumika pia kuwadanganya viongozi wa juu, wale ni Watanzania, na kama sio Watanzania basi wakachukuliwa wapelekwe ambako wanadhani ni kwao. Nadhani hilo ndio la msingi. Lakini propaganda zingine kwamba ni NGO sijui ni nani wanachochea, wale watu wako wenyewe pale wamegoma leo siku ya 5. Hakuna mtu yoyote wa NGO aliyoko pale, hakuna kiongozi yoyote hata wa kisiasa aliyoko pale. Ni wananchi wenyewe wamesimama peke yao, wanamhitaji kiongozi wao waje wamuone. Hizo ni propaganda zinatumika kwa lengo la kutaka kuonyesha kwamba Ngorongoro hakuna tatizo, na wanafanya hivi ni wale watu ambao wanataka kusafisha majina yao kwa viongozi wetu wa juu, waonekane kwamba wanafanya kazi nzuri kule Ngorongoro, ili hali wanaharibu. Lazima tuseme ukweli, wanaosimamia hili zoezi la Ngorongoro wameharibu na wanaendelea kuharibu. Na Mheshimiwa Rais tunamshauri abadilishe utaratibu ambao anautumia sasa hivi kusimamia masuala ya Ngorongoro. Akae chini atafakari ni njia gani anaweza kuitumia sahihi. Maana kama tulivyosema wote sote, hata wananchi wa Ngorongoro wanapenda kuona Ngorongoro ikiendelea kuwa imara, wanapenda kuona Ngorongoro ikiendelea kuwa hifadhi, lakini utaratibu unaotumika sasa hivi umewatenga wale wananchi. Wale wananchi hawashirikishwi, na wananchi wengi wako tayari kushirikiana na serikali, lakini nafasi hiyo hawaipati. Badala yake watu wanatumia propaganda nyingi sana za kutaka kuwatoa watu kwenye mstari ambao unapaswa kuwepo kwa ajili ya maslahi yao wenyewe. Kwa hiyo tunashauri tu ni kwamba wafanye kazi zao kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi, waache kutoa propaganda ambazo zinatia hasira kwa wananchi. Badala yake watafute namna ya kuwashirikisha wananchi. Tumekuwa tukisisitiza sana wananchi washirikishwe. Wananchi wale ni wasikivu sana. Hakuna watu wasikivu kama Wamasai. Ni watu ambao ni wasikivu sana hawa ndugu zangu. Ni watu ambao wanapenda kusikiliza, kukaa na serikali na kuzungumza, lakini nafasi hiyo hawapewi. Wanaona kila kitu kinakuja kimepangwa. Mkakati wa kuhama umekuja umepangwa. Kufuta vijiji tayari umekuja umepangwa. Wakati wana halmashauri yao pale, hakuna hata kitu kimoja kinapita kwenye halmashauri ya wilaya. Kila kitu kinakuja kimepangiwa juu, kinashushwa chini. Ni ukiukwaji mkubwa na kuwadharau wananchi hao. Wananchi hao wamedharauliwa vya kutosha. Wananchi hao wameonewa vya kutosha. Na sisi hatuwezi kujiita watu wa haki za binadamu tukiona yale tukakaa kimya kwa yale yanayoendelea Ngorongoro. Ni bora tuache kufanya kazi za utetezi wa haki za binadamu kama tutashindwa kuwatetea wale watu ambao haki zao kwa kiasi kikubwa zinaendelea kuvunjwa na hatuoni mwelekeo wowote. Leo ni siku ya 5, wananchi wameshindwa kwenda kuwasikiliza. Naamini baada ya tamko hili viongozi wetu watakwenda kuwasikiliza wananchi wa Ngorongoro, kwa sababu leo ndio siku yao ya 5, na walisema baada ya siku ya 5 watakuja na mkakati mwingine zaidi ya hapo. Asante.